Kwa majina naitwa Emily Richard Msisiri, ni mratibu wa ushirikishwaji jamii mkoa wa Manyara. Mradi wetu wa bomba la mafuta katika mkoa wa Manyara umepita katika wilaya tatu ambazo ni Hanang, Kiteto na Simanjiro. Na kwa wilaya ya Hanang umepita katika kata mbili na vijiji vinne. Kata zilizopitiwa ni kata ya Lalaj ambayo kijiji cha Diloda na kijiji cha Gorimba vimepitiwa. Lakini kata nyingine ni Gisambalang ambayo kijiji cha Gisambalang pamoja na Masusu vimepitiwa. Kilomita 17 katika halmashauri ya Hanang zimepitiwa na waguswa takriban 154 hivyo wameguswa. Lakini katika waguswa hawa wapo pia walioguswa kwenye makazi yao, ambapo wale tuliowakuta kwenye makazi walijengewa nyumba bora na za kisasa, karibu nyumba 13. Na haijalishi kwamba mtu alikutwa kwenye nyumba ya aina gani, hata aliyekutwa kwenye nyumba zile za chini kabisa ambayo ni ya tembe, lakini alifidiwa nyumba ambayo ni nzuri yenye umeme wa sola pamoja na tenki la kuhifadhia maji. Hivyo hivyo katika wilaya ya Kiteto zimepitiwa vijiji karibu 7 na takribani ni kilomita 106 zimepitiwa. Nako pia walikutwa watu ambao wana makazi, na kama ambavyo mradi umekuwa ukifanya ulikuwa na sehemu ya chaguzi, na wale ambao waliguswa kwenye makazi tuliwashauri na kuomba wapate nyumba mbadala, na kadiri kama nyumba 14 wamejengewa waguswa katika vijiji vya Kimana, Olpopong pamoja na Lolera. Na waguswa hawa kwa kweli wamefurahia kwa sababu wamepata nyumba bora kuliko zile walizokuwa wanaishi.
Jambo lingine la muhimu zaidi ambalo tumezungumza leo na waandishi wa habari, tumewataka pia wao waweze kuwa ni mabalozi, waweze kuzungumzia mradi huu kwa sababu tunaamini jamii nayo inapaswa kufahamu mambo mazuri yote ambayo mradi unafanya. Kwa hiyo kwa upana wake tumewaomba waandishi wa habari wasimame kipaumbele, wasimame kifua mbele na wawe wao ni mabalozi wa kuzungumzia mradi huu na kuambia umma ni kwa jinsi gani mradi huu umeleta manufaa kwenye maeneo mbalimbali ambayo mradi huu unapita. Tunaamini umma nao ukifahamu utakuwa rahisi kwa wao pia kuwa walinzi wa huu mradi, lakini pia na kuupa support mradi huu kwa wakati wote wa ujenzi na uendeshaji wa mradi. Asante.
Na ule mfumo mlioutaja kuhusu kupokea malalamiko ni ukoje?
Yes. Na katika mradi tumekuwa na mfumo ambao uko wazi na mfumo ambao ni shirikishi wa kupokea malalamiko kwa ajili ya waguswa wetu, na mfumo huu umekuwa ni msaada mkubwa sana kwa sababu ni mfumo ambao ni shirikishi na umetusaidia sana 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 kuweza kupokea malalamiko ambayo yamepatikana machache na kuyafanyia kazi kwa wakati na kuyafunga na kutoa mrejesho kwa watu wote ambao walikuwa wameyasajili malalamiko hayo.